Mara nyingi watu tunasema ni mfalme wa Bongo Flava, lakini nadhani kwa namna ambavyo amefanya nchini Kenya, basi yawezekana akawa ni mfalme wa muziki Afrika Mashariki. Ameonyesha ukomavu mkubwa sana, utofauti mkubwa, lakini na ubora katika kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya. Ni zaidi ya miaka 20 Alikiba amekuwa akisimama katika majukwaa kuitumikia career yake, kutumikia tasnia yake ya muziki. Katika kipindi chote hicho, watu wengi wamekuwa wakimuita na kumtambua kama mfalme kutokana na ubora wa kile anachokiwasilisha akiwa jukwani, lakini anachokifanya. Hiyo kama haitoshi, Kenya wameamua kumpa heshima kubwa ambayo kiuhalisia sidhani kama kuna msanii yeyote nchini Tanzania ama Afrika Mashariki amewahi kuipata. Moja ni kutokana na namna ambavyo ameconnect ama ameishi na wale waliokuwepo katika tamasha hilo la Raha Fest, tofauti na watu walivyotarajia. Ikumbukwe Alikiba aliweka wazi kwamba licha ya mabomu ya machozi kulipuliwa mbele yake na alishuhudia kwa mara ya kwanza, kwa sababu hajawahi kushuhudia hali kama ile, lakini bado aliendelea kufanya onesho lake. Alitumbuiza kwa nguvu ya hali ya juu na akapandika kwamba hapa ni amani tu. Sasa Kenya ni kama wameamua kumpa maua yake na heshima anayostahili Alikiba kwa kuandika na kutrend nchini Kenya kupita kawaida. Ukipita katika peji za Kenya, anayetrend ni Ali Saleh Kiba, lakini pia hatrend kwa mabaya ama hatrend kwa namna tu watu wanavyomsifia, bali kwa kitu kikubwa alichokifanya kuonyesha heshima na kujali moyo na kipato tuseme ama pesa ya shabiki. Sasa licha ya mabomu mengi ya machozi ambayo yalikuwa yamerushwa katika show ambayo ilikuwa ni ya kihistoria by the way, ya kuaga mwaka 2024 nchini Kenya, na yalifanyika maeneo ya Nairobi, na Alikiba aliitambulisha hii muda mrefu kwamba ataperform Nairobi katika maeneo ya Nairobi Gardens na atafanya live performance ambayo kiukweli ilikuwa ni ya kiwango cha kimataifa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba alionyesha dhahiri kwamba anatarajia kufanya maonyesho ama kufanya utumbuizaji katika show hiyo ambayo itakiwa ifanyike katika kuaga mwaka 2024. Lakini ukipita Twitter, Alikiba jina lake lina trend kupita kawaida, lina trend sana sana sana. Lakini vile vile si kutrend peke yake, watu wameandika page tofauti tofauti za nchini Kenya zimekuwa zikiandika mambo mengi kupitia Twitter. Jina la Alikiba lina trend likiwa namba 4 na namba 6. Wengine moja wapo ilikuwa ni hashtag Alikiba take over Raha Fest, hiyo ni Twitter Kenya. Lakini nyingine ni Alikiba Raha Festival performance ikiwa namba 6 na trend huko. Kuna mmoja huyu ambaye aliandika kwa urefu kidogo, aliweka picha ya Alikiba na akaandika yafuatayo. Anaitwa Evi Kwamboka huko nchini, I mean katika ulimwengu wa Twitter ambao ni X kwa sasa. Alisema Alikiba killed the show at Raha Festival, showing bravery and resilience when others might have been given up. His comeback after tear gases was a true testament to his dedication to fans. Ikiwa na maana kwamba Alikiba aliteka show kwenye Raha Festival, kwamba aliua kwa lugha nyepesi. Alionyesha ujasiri na uvumilivu pale ambapo wengine wangekata tamaa. Kurudi kwake jukwaani baada ya mabomu ya machozi ilikuwa ni ushindi mkubwa sana na ushahidi wa kweli kwamba alijitolea ama amejitolea kwa mashabiki zake na wale ambao wanamfuatilia. Hakuishia hapo tu, akaja mwingine ambaye alikuja kuijibu ile tweet ya huyo dada. Yeye akaja akajibu akasema hivi, asema tear gases may have interrupted the night but it couldn't stop Alikiba. He returned with unmatched energy, taking the crowd on the musical journey like no other. Alikiba killed the show. Alikiba Raha Fest performance. Sasa huyu anaonyesha wazi kwamba mabomu ya machozi ambayo yalipigwa yangeweza kuingilia na kuharibu usiku ule ambao Alikiba alikuwa anafanya tamasha. Anasema lakini haikumzuia Alikiba. Alirudi na nguvu ambayo haigusiki kuchukua umati wa mashabiki waliokuwa wanajitokeza katika safari mpya ya muziki. Like, kiasi kwamba hakuna yeyote aliyewahi kufanya hivyo. Alikiba aliua ile show. Kwa maana Alikiba alichukua ile show, alifanya kitu kikubwa sana, na anasema Alikiba Raha Fest performance. Wakaja wengine wengi sana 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 sana. Mwingine akasema Mwingine akasema "No tear gases could stop Alikiba, killed the show at Raha Fest. His Alikiba Raha Fest performance was a narrative and resilience turning the night into his domain." Huyu akimaanisha kwamba hakuna mabomu ya machozi ambayo yaliweza kumsimamisha ama kumzuia Alikiba. Aliichukua show ya Raha Fest na alifanya mambo makubwa sana. Anasema, aliendelea akisema onesho lake katika Raha Festival performance ilikuwa inahadisiwa katika ulimwengu mkubwa wa uvumilivu, utulivu, lakini pia na kubadilisha usiku kuwa katika utawala wake. Mwingine anasema Alikiba killed the show, making Raha Festival the night to remember despite the tear gases. His Alikiba Raha Festival performance was a heroic return, solidifying his legacy. Akimaanisha kwamba Alikiba alifanya vizuri sana. Ni kama hashtag hii Alikiba killed the show at Raha Fest. Anasema alifanya Raha Festival, usiku wa Raha Festival kuwa ni sehemu ya usiku wa kukumbukwa licha ya kuwepo kwa mabomu ya machozi. Alikiba alionyesha uwezo wake mkubwa sana na ilikuwa ni njia mojawapo ya kurudisha heshima ndani ya Kenya. Huyu mwingine akasema Alikiba carried the show when the tear gases threatened to overshadow Raha Festival. His Alikiba Raha Festival performance was the night salvation and the true King's Act. Kwamba hii sasa ilikuwa ni onesho ama reaction ya mfalme zaidi, kwamba hizi ni nyenendo sasa za kifalme zaidi. Mwingine anasema from the tear gases to the applause, Alikiba showed why he is the king of the night at Raha Festival. A true performance. Alikiba killed the show. Alikiba Raha Fest performance. Huyu alimaliza kwa kusema kwamba Alikiba alionyesha wazi watu kwamba ni kwa nini yeye ni zaidi ya mfalme. Watu wengi wakapita kwenye comment, kwa mfano hata Crown Media ambao anaimiliki yeye mwenyewe Alikiba, walionyesha namna ambavyo Kenya watu wamereact na wametumia nguvu yao kubwa sana kuonyesha ni kwa kiasi gani jamani mfalme. Ukipita hapa anasema nenda YouTube, kaangalie ni msanii gani anaongoza kusikilizwa Kenya, alafu kaa kimya, au anarudi kwenye zile comments, I mean kwenye zile takwimu ambazo zinamuonyesha Alikiba kuwa chini ya Diamond Platnumz kwenye watu ambao wamesikilizwa zaidi nchini Kenya. Tunarudi hapa sasa kwenye wale ambao hawataki fact, ni mwendo wa tuseme wa kupambania zile timu zao. Huyu mwingine anasema mbona Mondi walimlilia. Mwingine akasema he the king. Mwingine anasema hakuna msanii hapo, bora angepata Lulu Diva. Huyu ni mtu mwingine akasema General Kiba. Mwingine akasema hala King Kiba, Kenya we love you. Mwingine akasema ndugu zangu, ufalme hauji kwa kulazimisha. So it means hawa wanazungumza kwamba Ali Salehe Kiba analazimisha ufalme. Mwingine anasema oya, hakuna nani sijui nani kapanda kapata kibali cha zaidi ya King, wote walienda kumsikiliza King. So ni kila mmoja anatoa maoni yake kutokana na kile ambacho Alikiba alikifanya. Mwingine akasema old one king, mwingine akasema hamna msanii hapa, mnapambana tu, mnampamba vile. Mwingine akasema king of all the time Ali Salehe Kiba. Mwingine akasema lazima mulinde ugali wenu, chezea wewe, kwa sababu imepostiwa kwa baadhi ya watu ambao wako ufalmeni. Mwingine anasema king ni moja tu. Anasema wafuasi wa King Kiba kwa kweli mlipata mtu sahihi zaidi, na siku zote atazidi kuwa mmoja tu, na kama unamkubali Ali Salehe Kiba, acha makando kando ya hao wanaotukana hapo juu, hakikisha unafuatilia muziki wake. Yes, na watu wengi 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 sana. Na kuna huyu mwingine anasema hivi, yani jamani, mnakuja kumfananisha Alikiba na vitu vingine vya ajabu kabisa. Yes, Diamond Platnumz ni bora sana na amesikilizwa sana Kenya, lakini tunazungumzia usiku wa Raha Festival. Je, bado mtazidi kukataa kwamba performance haikuwa nzuri na ya kiwango cha hali ya juu? Tazameni mazingira. So kila mmoja amekuwa na maoni yake. Yawezekana na wewe pia ukawa na maoni yako kwenye hiki ambacho Alikiba amekifanya, lakini mwisho siku naweza nikasema shout out to Ali Salehe Kiba, ameonyesha dhahiri kwamba alienda kutuwakilisha Watanzania katika kiwango cha hali ya juu, lakini pia ameenda kuitetea bendera ya Tanzania na kutangaza amani Afrika Mashariki, kwa sababu kila alichokiandika aliandika yeye mwenyewe pia kwamba licha ya mabomu ya machozi, lakini bado haikutusimamisha wala haikutuzuia kufanya onyesho letu ambalo ni kubwa Kupita kawaida. So nini kifanyike? Na alisema yeye hapa ni amani tu, kwamba alichokisisitiza ni amani, licha ya kuwepo katika nchi ya watu ambao ni Kenya. Kenya ni ndugu zetu na ni watu wetu wa karibu sana. Maoni yako ni yapi? Tuache kwenye ulimwengu wa comment, kwa maana ya maoni hapo chini. Instagram tunatumia jina la Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Tupitie huko pia kwa ajili ya updates tofauti tofauti. Mpaka muda na wakati mwingine, ni kusihi tu kushare na ndugu jamaa na rafiki na kuendelea kutufuatilia na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.